School? Which one is that? St. Francis. Oh, form. Ni magirls peke yake. Hakuna machali. Na msitafutane na machali sahi, mtafute masomo sawa. Ya men are scam. So tafuteni masomo kwanza. Ukoje ufike huko mbele ndio utatuhitaji. Lakini sahi ni kusoma sawa sawa. What? Let me tell you, siku hizi wanaume hatutaki wanawake ambao wana mwelekeo. We are not marrying women who don't have a purpose. We've been very intentional about it. Are we together? So I'm speaking to the boy child that is here. Me, my father of three girls. My first born is 13, my second born is 9, and my third born is 5. And I tell them every single day, I'm educating you so that when it comes to on the table, mambo ya kusema ati, what do you bring on the table? Let me tell you, nyash is not the only thing we want.
Hey!
Am I saying the truth?
Hey!
All right? That your brain must be as big as your nyash. Are we together? Nataka tukikae tukipanga mipango ya siasa na nini na kuendeleza nchi, unatoa contribution kusema ati all right, by the way, babe, you have a point. Kuna wengine hakuna akili ukisema kitu, yeah, babe, I think you're right. Mambo kuniambia I think you're right, staki contribute as well. So we want our girls, the situation has been equalized. The process has been made equal to everybody. So sahi ni kucompete kimasomo. Sasa sawa? Girls, are you here? No, girls, are you here? Kwa hivyo masomo ni lazima, sasa sawa? So what do you bring on the table? Kazi ni kwenda pale Nairobi na ushike shishe kitu kyako masikio. We, hatutaki hiyo. Tunataka mtu sahi tunaongea sense, tunapanga life. Are we together? No, are we together? Sasa usipokataa sahi na mimi kazi yangu ni kuongea ukweli. Sasa baadaye itakuuma tu. Mimi nishakushow. Sisi sasa tuko na maringo. Imagine chali kama Chipukizi. Unafikiri sasa anataka dem anakaa hivi hivi? Mtu kama Ras anataka mtu anakaa hivi hivi? Mimi kama ukiniona hivi, mimi ni epitome of maringo. Mimi niko na kiburi. Sababu nimesoma, mimi ni wakili. Number two, I am among the most successful entertainers in this country. Number three, I have traveled the world, Africa, US, Europe. I speak good English. I'm very eloquent, excuse me. Yeah. So, no, we check JK. Tulia na leo hujakuja na Mercedes. Nitatoa siri yako. Umekuja hapa na toolbox na unaongea. So now, you guys said that men are becoming weak and you cried on social media. Now the boy child has discovered himself. So the question is, are you ladies now ready to handle the new man? Because this is the new man. We're not taking any jobs for granted, yo. Mimi siku hizi mpaka kuna tumia ulenga, I'm like, "Ah, excuse me, no, I'm sorry. The way you're dressed and the way you're talking, I'm sorry. Hatuwezi enda mahali. Lazima kuwe na kitu kwa akili vile unavaa, unaongea. Alright? So we must make sure that everybody is bringing something heavy on the table as we talk. Nyinyi mnatafuta mapenzi, si mapenzi peke yake, ni kujua biashara, ni siasa, mpango wa maisha. Men, are you here? Men, are you here? Men, are you here? Men, don't build yourself to attract a woman. Build yourself because you're fighting where you came from. Ukienda gym, si kutengeneza gym unakwamisha hapo mati ati mademu anishike ati nini hai. Mimi sasa nimeunga lakini mnaona kuunga yangu kweli iko ndani, si ndio? Ule mwenye ananishikaga si anajua tu niko na cubes. Si ndio? Niko na pesa. Sasa hivi, si ndio? At least koloni yangu na miwani na vile nakaa na kado, si ndio? Na mimi ni light skin, mngeniona kitambo Mathare nilikuwa ninakaa burnt offering, lakini sasa hivi light skin, si ndio? So I didn't build myself to attract a woman. I built myself because I didn't want to go back to where I'm coming from. So the woman who's coming, she's coming to enjoy a man who is 100% already built. A man who is focused. And men, please, you must provide a woman something to build on, a vision to build on. And ladies, don't get married to a man who doesn't have a future and a plan. There must be some. Even the Bible says, and when Elijah went to the house of the widow, what did he ask? He asked, what do you have?
Amen. Glory, glory to Jesus.
Hey! Siku hizi mafuta yangu inateremka. Sitaki mchezo na hii injili ya Bwana, tunaipiga mpaka mwisho. So guys, now I want to invite my very good friend, ladies and gentlemen, an amazing gentleman, and of course, one of the top biggest content creators and influencers of our generation. Tala, this evening, please, all the way from the Luo Nyanza. Let's appreciate the one and only GK Sirkal.
Amesema amewatishia ati I have traveled all the world. USA. I want to tell you, ladies and gentlemen, ni Ugenya Siaya Alego. Ni barabara ya kuenda kwao.
Umesikia nusu, mimi ni mkamba nakuroga.
Barabara ya kuenda kwao mpaka kupitia Ugenya Siaya Alego. That's why ame travel. Amesema yeye hajaunga, nimeunga on his behalf. He's a very good friend of mine. Amewambia msiende gym kutishiana.
Kaniambia GK, wewe unaweza beba chuma ndo nikitembea na wewe wanaona niko na bodyguard.
Tulia.
Amesema mimi nimekuja na toolbox. I want to tell you, those who saw him akidrive a Mercedes Benz, I can categorically say ni yangu. Aliniambia yeye ni big, you've heard his credentials, eh? Jamaa amejing'arisha. Kufika hapa kaniambia, unajua mimi hii gari wataona, oh, wewe bado hujajulikana sana, chukua hii nichukue hii. Ofweneke wacha dieri kosa riambo. Manga wacha na riambo no.
Ati hebu weka hiyo ngoma uone vile anafanya. Aki wata. Eh? Eh? Anasema ndi maskini mwa. No nina mbesa. Hebu weka moja ya Kikamba hapo. Eh? Alafu anafunganga nini hapa kwa sasa DJ hata ya Kikamba. Ilikuwa tupatie. Anafanyanga aje? Alafu unajua shida moja. Unajua shida sisi watu tumekonda ni mifupa ziko huko ndani kabisa. Na baadhi hii ndio mwili ya kwenda mbinguni. Wacha niwaambie. Kama unajua wewe ni mkubwa kushinda Ofweneke, shauri yako, mbinguni hauingii. Hatuna wakati ya watu ambao wata struggle kuingia. Hii ndio mwili. The Bible says and the road to heaven is what? Is narrow. Tunaingia ndani sawa sawa. Na mimi siwezi oa mtu we are the same body size, bones and bones, where are we going? Yeah, mimi sitaki mtu ambaye ati hapana mimi. Mifupa zinakutaniana na huko ndani. Unashangaa watu wanafanya nini, ama ni moto wanatengeza kwa sababu sasa ni friction, mtu na friction wa wewe. Usiwahi dance karibu na mtu amekonda, utasikia hivyo ni Linux, ni mtu ana Linux wa wewe. Dance. At least unajua kuna mapasta wameitwa na kuna mapasta wamejiita. Unaweza jua pastor ameitwa hata vile ana preach, Bwana asifiwe sana. Bwana, tuko kanisani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ningependa tuhubiri neno la Bwana. Huyo ni pastor ambaye aliitwa. Kuna mauta, nuiwa, mtu ana mauta bau. Lakini pastor ambaye alijiita, hata kupreach utajua. Na alipoenenda Galilaya, ni nini? Alimwambia Yesu, napita. Ni nini? Utakufia hapo. Hii maombi ni yetu ama ni yako? Aliteremsha mgonjwa. Ninakwambia. Sasa nini? Pastor amenona shingo, shingo imezeeka kushinda mwili zingine. Sasa ni nini? Mbona mtu ako 25 years na shingo iko 45 years sababu ya kushout. Na mapasta unaweza jua pastor hayuko proud na ndoa yake na pastor ako proud. A pastor ambaye anafurahia ndoa yake ambaye ako ndani. Kabla ya kuhubiri, praise the Lord. Ningependa kuhubiri lakini kabla niendelee, wacha nimuite mke wangu. Alafu mabibi wote wa pastor wanatembea the same. Ataiwe Yesu. Ataiwe Yesu. Alafu lakini pastor mwenye hapendi ndoa yake utajua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nilikuja na bibi yangu lakini kwa sababu ya wakati tuingie katika neno la Bwana. Bwana asifiwe. Alafu umeona pastor wako akisahau neno. Umeona pastor wako akisahau neno. Ati Bwana asifiwe. Wanajifanyanga ati wanaingia in the spirit na kumbe ni Bible verse imepotea. Bwana asifiwe. Ningependa leo tuhubiri kutoka kwa kitabu cha nasikia ni kama roho inaniongelesha. Kuna dada moja pale uliamka asubuhi, kwani ilikuwa ufanye nini asubuhi? Si ilikuwa uamke asubuhi? Tuletea hapa mchezo tunawajua. Na watu wa kwaya kuimba hapa ni kama kuna kitu inanuka kwa madhabahu, mtu ache kutuambia. Ati Bwana wa mabwana. Wingi hivi. Alafu Wakamba muache kuimba ngoma za Kinigeria za worship. Hey! Wakamba mmesikia? Kama hujui Kinigeria ekanake nuewa. Ati na la na la e na lege mo na wewe. Kama hujui Kinigeria wachana nayo. Ati lazima ati Bwana asifiwe kwanza sijui Bwana. Kuna hizi microphones za kamba. Wacha lete. Oneshe hii. Amnisaidii mbinguni ya mwingi. Kamera inaniona, nipatie hii ni refu. Patie hiyo kamba ama nitawaangushia laana. Cha niweke hii hapa.
Ni refu? Basi. Nipatie microphone. Alright. Niweke, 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 niweke. Pandisha, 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 pandisha. Pandisha. We, hii joke itaenda bwana. Hata amenipendi. Hallelujah. Hallelujah. Mbona watu wa kwaya lazima washike microphone hivi? Alafu wanairukanga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi tumetoka AIC Mutonguni na tumekuja pamoja ili tuweze kuworship pamoja. Bwana asifiwe sana. Mimi nimeoshwa na damu ya Yesu Kristo. Niliokoka nilipokuwa katika tumbo ya mama yangu. Bwana asifiwe sana. Wakati mama yangu alikuwa anakunywa meza ya Bwana, nilikuwa ninaikunywa nikiwa ndani ya tumbo. Bwana asifiwe sana. Na leo niko hapa kwa ajili ya sisi kuweza kumshukuru Mungu na kumwimbia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Alafu keyboard zote za Kikamba zinakuwa na beat moja. Tun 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 tun. Na iwewe tangwe, na iwewe tangwe. Alafu waingie worship yenye wajui na la na la na lekemo. Alafu hiyo worship inaanza kuwa praise. Hujui ni saa ngapi ilikuwa praise. Na la na la wewe tunawaona. Wakamba kwanza mbinguni mnawekwa pale kando. Hey! Naongea hivyo, mama yangu ameoleka kwa Wakamba more than 30 years, lakini accent ya Kikamba hakuna kitu ngumu kama accent ya Kikamba kuenda. Inakaanga na wewe mpaka mwisho. My mom has been married to the Luhya land for more than 30 years. But until now, the Kamba accent, kwanza akikasirika. And wamama wote wa Kamba wakikasirika kuna kitu moja wanatoanga. Hiyo unajua mama yako amekasirika, unasikia? Umewahi sikia hiyo? Ati nini? Hakuna mama Mkamba atoangi hiyo sauti. It's only mama Mkamba atakwambia nitakupiga mpaka uite mama yako. Nungu kuna wiki nyago nini? I love my mom, Mrs. Lilian Stella Oyolo Sande Wamuli. Na ndiye ananichapanga, alikuwa ananichapa. Mama Wakamba wanajua kuchunanga mtu hapa. Mtu unapanda katikati ya wageni, unapanda hakuna mtu, yani unachuna hakuna mtu anajua unachunwa hapa. Sijui nani aliwafundisha. Umeona katikati ya wageni ni tamaa na tamaa iko kweli, unaona tu wewe unapanda tu. Anatoka criminal, unafinya yani hapa unaona. Na mama Mkamba anajua kukusomea na macho na hakuna mtu anajua. Bro.
Ofweneke atafute vile ataenda kwao.
Najua wewe ni mkonde kama mimi, nakudunga na mfupa.
Hakuna we tumia mic yako bana. Mimi ni Mkamba bana.
Na huwezi kuwa mkonde na kichwa.
Utafute vile utaenda.
Huwezi kuwa mkonde na kichwa kubwa.
Si hii jokes iliisha hii.
Unatembea hapo unakaa kama pin pop. Hapana, hapana, hapana.
Si ulimaliza jokes.
Kichwa kubwa tumachia mtu mmoja, chipukizi peke yake.
Twina chipukizi we ni kukuiba muno we.
Hapana. Hapana wewe, chipukizi peke yake ndio mtu wa kichwa kubwa tunaachia.
Mute, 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 mute. Tuyakamba.
Ndio nenge microphone ile.
Ũkamba nĩwaamũa.
Nipe, hii ni vitu ya dunia. Unakaa mwalimu wa maths. Na ati mimi ni bwana ya mtu na ni baba ya watu.